Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Huyu Alejandra leo ni siku ya graduation yake. Baba yake akaamua kumsaidia amfukishe hapa kwa sababu alikuwa anaishi ushago ndani, hana pesa ya kumupa, sasa ndiye apande bike. Baba yake aliamua kumsaidia, lakini tumeona tu kwa Alejandra amefunga sasa hii kamba kwenye jiwe, na hii kamba sasa inamsaidia baba yake kuendesha sasa hii baskeli yenye iko hapa ndani ya maji, ndio amfukishe haraka. Vile alikuwa anaenda tu kamba inazidi kujifungua. Kaangalia kwenye mguu wa baba yake kuna kamba, itakuwaje? Baba yake akawa anamwambia, mtoto wangu, umefaulu sana, kwa sababu nilikuwa nakuona tu ukiwa unasoma kwa bidii, lakini ukirudi jioni jioni hivi nitakusurprise. Finya neno subscribe, share, like and comment. Mzee alipambana hadi akafika hapa, akasema mtoto wangu asante. Mtoto akasema dadi asante sana, lakini dadi nataka kukuambia kitu kimoja. Akasema niambie mtoto wangu, leo ndio siku yako ya mwisho. Akasema mwisho waje? Lakini mtoto wangu nisaidie, kuna kitu kinanifuruta hapa ndani, sijui nini inanifuruta hapa ndani. Mtoto akasema dadi, leo ni siku yako ya mwisho, unajua kuogelea? Akasema sijui, nataka tu nisaidie kabla uondoke hapa. Mtoto akasema hapana dadi, mimi ndio nikafanya hivyo. Akasema mbona ukafanya hivyo? Jiwe likaanguka kwenye maji likamfuruta baba yake, akawa anapiga kelele, akasema mnisaidie, mnisaidie. Nani atamsaidia? Hakuna mwenye kumsaidia. Alejandra sasa kaondoka zake kwenda shule. Upande wetu tukakutana na aka kalembo kakawa kanaangalia kwenye maji, kakasema nani anapiga sauti hapa? Kalikuwa kametoka shule. Kuangalia ndani kakaona kofia ni ya baba yake. Kakasema hakuna haja kusimama hapa, acha niende nimsaidie baba yangu. Anajua kuogelea huyu mrembo ama hajui? Hatujui, sasa usiniulize. Angalia movie, like. Kameingia kwenye maji kakazama chini sasa, kakaenda kumsaidia baba yake. Kakamfikia akasema dadi, nani akakuweka hapa ndani ya maji? Kakaingia ndani kabisa, kakamtoa kamba ilikuwa imefunga mguu. Baba yake akaweza kujisaidia kidogo kidogo, lakini kwa muonekano anaonekana kuwa amechoka sana. Mtoto akamwendea baba yake sasa, akamsaidia, akajaribu kumtoa hapa ndani ya maji. Mawingu yalikuwa mengi, lakini msichana hataki kuchoka, anapambania baba yake aone kama anaweza mtoa. Kuangalia vizuri, amefika hapa sasa kwa mlima. Akalala chini akasema, dadi, mimi hakuna haja ya kulala hapa, nataka nikutoa hapa sasa nikupeleke nyumbani ndio upumzike vizuri, kwa sababu hapa ni kubaya. Akaamua kumsindikiza baba yake na kumtoa hapa karibu na maji. Unaonaje hii movie? Kwa nini Alejandra akafanya vile? Tukamkuta hapa shuleni. Alejandra akakuja haraka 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 haraka, kafika hapa akasema, mbona umechelewa? Mwanafunzi mwingine akawa anamuuliza. Akasema nimechelewa tu, nilikuwa namsaidia baba yangu, sasa ni mgonjwa sana, nikampikia chakula nikamnunulia madawa. Hapa kiongozi wa shule akakuja kumuuliza, kwa nini umechelewa? Tulikuwa tumekubaliana kuwa utafika hapa saa 3. Mbona umefika sasa saa 5 kamili? Akasema nilikuwa namsaidia dadi. Akasema okay, kama sasa alikuwa mgonjwa hakuna shida. Hapo imefanya kazi ya maana sana. Hapa akasimama mbele zao na kuambia kuwa mmefaulu vizuri, lakini dunia hapa nje ni mbaya sana. Mtapata kazi, wengine hawatapata kazi, lakini kitu mtafanya ni utaratibu tu. Na akamuita sasa Alejandra kwa sababu ndiye anakuwa namba 1 hapa shuleni. Ako na akili kubwa sana. Akamshukuru sasa na kumupa kofia yake ya kumshukuru, akasema success. Hapa wengine wakamtazama akafurahia sana. Akamupa ile nguo sasa mnapewa mkifanya graduation. Akasema sasa ndiye anawashinda sasa akili nyinyi nyote, lakini tu nataka mpigie sasa makofi mazuri. Wakampigia makofi mazuri. Hapa akafurahia sana. Hiyo mambo nao sasa ikaisha, akamupa sasa result yake, akaonyesha wanafunzi, akasema nawashukuru kwa sababu mlikuwa mnanisaidia na mimi. Mtu mmoja tu hajiwezi, lakini akiwa na wengi wanamsaidia tu, kwa sababu kuna vitu zingine zilikuwa zinanichanganya, sasa nyinyi mkanifundisha. Hiyo mambo ikaisha sasa, akaenda akaita sasa mwanafunzi mwingine, naye akakuja tu akamupa vile amemupa sasa mwanafunzi wa kwanza, akasema asante sana. Hapo muda sio mrefu upande huu tukakutana sasa na kiongozi wa shule, akawa anaongea na Alejandra, akamwambia mimi nilikuwa nakupenda, nakwambia ukweli, nataka tu nikupe namba yangu, nikupe pesa kidogo, nikupatie check, ndio sasa uende uanze maisha sasa ufurahie. Akasema asante sana. Hakimu wangu hawezi kusikia hizi vitu, haiwezi kusikia kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda headmaster. Alianza kumwambia vile alikuwa anampenda sana. Akasema okay, asante sana kwa kunipa hii pesa. Mbona hii pesa ni mingi? Kwa nini sasa headmaster amefanya hivi? Hatujui. Kumbuka kufinya neno subscribe, like, share and comments. Hiyo mambo ikaisha. Upande huu tukakutana na yule msichana sasa kana anahudumia babake, akasema dadi, wewe utapona tu muda sio mrefu. Lakini sasa kwa nini alikufanyia vile sasa sister wangu mkubwa? Akasema mtoto, usifikirie hivyo kwa sababu utakasirika vibaya. Karibu kuna mtu hapa amekuja tu na kukaribisha nyumbani. Akasema nimesikia tu mwenye anapiga hodi.
Babake akakaa kuamuka sasa, akasema hapana, hapana, wacha mimi niende tu nikuonee. Akasema enda tu uone ni nani. Nani ameingia hapa. Mlemba akafunga na kukutana na huyu mchizi akasema babako yuko wapi? Unajua tu amepata credit kwenye banki lakini siku hizi hataki kulipa. Miezi imefika sasa kama 6 hataki kulipa. Akasema hapana, babangu hawezi kukula pesa ya benki kwa sababu ako na pesa zake. Akasema hapana, majina sasa ni ya nani? Mlemba akasikia ni majina ya babake, akakasirika sana, akasema mupe hizi document. Akasema mimi nitarudi tu hapa muda sio mrefu. Akasema okay. Akaanza kuangalia kwenye hizi document akasema sasa mbona majina ni ya dadi wangu? Akachukua ile pesa yote bila kutuambia sasa. Alianza kuona kizunguzungu. Ghafla babake akafika akamuuliza, unashangaa nini? Akasema mimi nimechukua hizo pesa tu, ni mimi, hawajadanganya. Hapa alianza kumsimulia akamwambia ilikuwaje ndio aende kuchukua hizi pesa. Upande wetu tukamkuta Alejandra akiwa anaingia hapa akasema, dadi, mimi nataka pesa niende shule. Kwa sababu nimemaliza tu nataka niende university. Babake akamwambia mimi siku hizi sina pesa, unajua tu nimepata loss. Akasema hapana, sikia hayo. Usiponipa hiyo pesa kwa kwanza. Unajua mimi ni first born. Inabidi tu nilipie shule niende tu nimalize university. Mdogo akasema sasa mbona unamsumbua dadi? Hana pesa siku hizi. Mama yangu alikuwa mgonjwa, akamaliza pesa zote. Ikiisha akakufa. Sasa mbona unataka kumsumbua? Akasema hapana. Mimi kenye nadili nacho ni pesa tu, nataka pesa niende shule. Baba yake sasa akakasirika akasema mtoto wangu, si uniache basi. Mwaka mmoja hivi nitafute pesa ndio nitakupa pesa uende shule. Akasema hapana, haiwezekani dadi, mimi unanipa pesa tu niendelee tu na masomo zangu. Akasema mtoto nisikie, lakini hataki kumkubali. Akasema mimi nataka pesa. Maneno zingine tu useme baadaye. Ilikuwaje? Sasa masaa zikazidi kuenda sasa. Tukakutana na huyu mzee amekuja tu na bege kwa mikono. Akafika hapa sasa alikuwa amesweat sana. Akasema warembo wangu, warembo wangu. Sasa hapa Alejandra akakuja haraka haraka. Akamunyang'anya ili bag akasema nini iko ndani hapa? Nini iko ndani dadi, niambie. Ni pesa ama sio pesa? Mimi najua kwa tulikuwa umeenda kwenye banki kutafuta hii pesa. Niambie kama ni pesa. Kuangalia hapa akasema mimi nataka tu nikuonyeshe kabla ufungue. Akasema hapana, hakuna cha kuongea kama sio pesa, mimi na wewe sasa leo tutakosana dadi wangu. Unajua tu nilikuwa nakupenda. Lakini mdogo hapa akawa amekasirika sana akasema dadi, umeenda kutoa pesa za nini? Na siku hizi hakuna pesa. Alejandra alifungua na kukutana na pesa mingi hapa. Akafurahi akasema si unaona dadi, mimi nilikuwa nakwambia ukweli, nilikuwa najua tu kwa nikikwambia tu nitajua utaniletea pesa. Akafurahia sana. Hapo alikuwa anamwambia mdogo wake sasa. Akasema dadi, mbona ikakuwa hivi sasa ukaenda kwenye banki ukachukua pesa bila kulipa, sasa unaona tu tuko kwenye matatizo. Amepata kazi akajaribu kukua, sasa wewe Mungu akakuokoa, sasa mbona ukamlipia hii pesa yote? Tutakuwaje sasa? Hebu lala kwanza, mimi niende tu nitafute kazi nione kama naweza lipa hizi pesa. Hizi pesa ni mingi sana, hatujui kuwa sasa huyu mlemba anaweza kuzilipa. Akasema okay, mtoto wangu, enda utafute kazi, lakini Mungu sasa ndiye akuongoze. Akasema asante dadi, wacha mimi niondoke tu. Ukitaka chai uamuke ukunywe na mkate iko pale pale. Akasema sawa mtoto wangu, enda tu, lakini uwahi kurudi usichelewe, kwa sababu mimi naona ni mgonjwa. Akaondoka zake akamwacha baba yake hapa, akawa anateseka na ugonjwa. Ameenda kutafuta kazi. Amefika hapa akakutana na bosi wa ofisi, akampigia oda, akasema unataka nini? Mimi naongea na simu lakini unakuja tu kuniharibia mipango yangu. Akasema hapana. Mimi naomba kazi kama inavyowezekana kwa sababu babangu ni mgonjwa. Nataka pesa ya kumnunua madawa kumsaidia chochote. Akasema niambie, mbona uko na haraka haraka nini? Niambie vizuri. Baba yako akwaje? Akaanza kusema mama yangu aliyefariki kitambo. Baba yangu siku hizi ni mgonjwa. Kuna sita yangu mkubwa anaitwa Alejandra sasa alipewa pesa zote. Baba hata kaingia kwenye banki akachukua credits, lakini siku hizi hana pesa ya kulipa. Nyumba yetu sasa iko kwa dangerous, iko karibu kuuzwa. Nataka tu unipe kazi nifanye kwa bidii nione kama naweza saidia dadi yangu. Hiyo nyumba isiuzwe kwa sababu ndio kitu kimoja tumebaki nayo. Akasema hapana, enda enda kidogo tu. Kazi haiombi hivyo. Mimi nataka nikupe kazi, lakini kazi naweza kupa haiwezi kukusaidia hata kidogo. Ni kazi ya kufanya usafi hapa. Kama unaweza ifanya niambie. Akasema hiyo kazi kabisa ni mzuri, lakini sijasomea hiyo kazi. Umesomea kazi gani? Accounting. Akasema okay, kama ni accounting sasa utakaunti nini hapa? Mimi niko na mfanyakazi wa account kila kitu hapa. Akaona tu kazi ni ngumu, akaondoka hapa, akasema toka hapa, ondoke. Ghafla tu hapa mkubwa wake akawa anajitokeza, akasema wewe sasa Alejandra, mbona ukakuja kufanya kazi hapa? Kumbe sehemu ndio unafanyia kazi hapa town. Kwa nini umeenda ukatuacha tu tukiwa tunasumbulika na maisha mabaya huko chini? Si uniambie. Ukajaribu kumua baba yangu. Ilikuwaje ndio ukamua baba yangu? Akasema mimi sikujaribu kumuua. Yeye mwenyewe tu ndiye alijizamisha kwenye maji ndiye akufe kwa sababu alikuwa anaona mateso ya dunia ni mbaya sana. Akasema hapana, sikuwa hivyo. Wewe ndio ukajaribu kumua, lakini kwa bahati nzuri baba yangu sahihi ako uhai. Itakuwaje sasa? Wakaanza kubishana, akasema okay, umefanya vibaya hivyo. Wewe umekuja kuomba kazi hapa? Akasema ndio. Hapa hakuna kazi, ondoka hapa uende sasa, usiharibu hapa. Unaona vile unakaa tu. Unakaa sasa overall moja tu. Huwezi badilisha.
Lakini hapa mkubwa akawa anasikia maneno wanatupiana hapa nje. Akaigeuka tu na kwenda nje akiwa amekasirika sana. Akasema ilikuwaje? Alejandra akamwona akamwambia hapana, hapana. Mimi sikufanya hivyo. Akasema wewe ni mkubwa wako, ni sister wako? Akasema yeye ni sister wangu mkubwa. Akasema hapana, haiwezekani. Mkubwa aje? Alejandra akakasirika, akamrusha sasa hivi shingo, akaenda tu haraka haraka amekasirika. Akamwambia nifuate sasa tuongee. Movie itakuwa aje? Aliingia atapewa kazi. Hii ni part 1. Nakwambia kuwa ukiipenda tu kaandika kwenye comment ukatupa maua mengi sana, ndio nitakupa part 2. Bye bye.